Kuwa ngumu, acha tutume kitu. Na naongea sasa hizi kuna mtu amekakula, lakini kusanua tu ni msanii ambaye anakuambia sasa hizi sasa ndo amerudi kwenye muziki kwa sababu anasema for the last 3 years amekuwa kwenye pika pika kumaliza mjengo wake. Na kujenga mjengo wake, na mjengo ni mjengo kweli.
Naona ushaingia.
Ndio na shenge kwa sababu juzi juzi kuna poster akiwa anaonyesha kwenye wardrobe yake nini.
Ushaingia. Yes.
Mjengo ni mjengo.
Yaani nyumba inakaa mall, my friend.
We, noma. Yuko kwenye studio yake pale ni nini?
Hela nzuri.
Yaani ni kielelezo kizuri, ni example nzuri kwa vijana na pia vile vile kwa wasanii.
Kweli?
Ya nzuri, nzuri sana hiyo.
Yaani kuonyesha kabisa mziki unalipa.
Muziki unalipa.
Manake the notion in Kenya wanasema mziki ulipi, haulipi, lakini ukiangalia hapa
Au lipi? Kuna baadhi ya wasanii hata shapiga story hapa na Kidis akasema jamani, akina Khaligraph watuambie wao watatoa pesa wapi. Lakini ukiangalia Khaligraph deals anapiga nyingi, unajua, piga deals na vitu kama hivyo.
wapo.
So ni wewe mwenyewe tu, labda ni mtu mwenyewe sasa tuambie kama yao mlipe umlipie, ila watu wanatengeza shilingi, tunaona watu wanaishi ama vipi bwana? 20 dakika zimekatika baada ya saa ngapi? Baada ya saa 6 ni round 2. Kama unajiunga na sisi bana, Maisha254, yani strictly Kenyan vibes, strictly Kenyan music, vyote unavipata humu ndani kila siku ya Jumamosi kuanzia 5 mpaka 9, masaa 4. Tunajiachia tu minute master Clemmo254. Leo tuko na DJ 10 on the ones and twos na amejipanga na enjoy kila kitu ambacho anakifanya. Kwa hivyo na mimi pia naye popote pale ulipo una enjoy bana. Time ya kumwaga mkwanja kwanza, time ya kumwaga mkwanja wewe, afu unaambiwa kama ulizaliwa siku ya jana, kama ulizaliwa siku ya jana, yani birthday yako ilikuwa ni siku ya jana, wewe jua una share birthday na paka wa Lupita Nyong'o.
Mm. Yaani tarehe 9 Agosti. Mpaka walopita.
Na ni celebrate na post kabisa kwenye kwambia jamani, oya, hello hello my dear, vipi inakuwaje? Mambo ni shega, mambo yente. Uko pande gani mami? Sauti iko kwa mbali, mbona hujaamka? Chebet Miriam, tunapoongea pesa imeingia. Pesa namba box namba ngapi imekupatia shilingi mama? Box number 3 imekupatia shilingi ngapi? Eh? 53 53 53. Safi sana mami, tuko mbele pamoja, salimia pande hizo. Enjoy your weekend. Bwana ndio hivyo. Na watu sijui ndio wanaamka amka kama sielewi kwa sababu sauti ziko chini chini.
Sijui weather imewachanganya
Hapo pia weather nje nje huku tunakaa kibaridi baridi nini eleweki eleweki.
kabisa.
Weather nzuri. Kwanza kama uko kuna yani hauko peke yako.
Naitwa Weza Together.
Weather together. Wakwambia ni ndio weather ya ushikwapo shikamana.
Bas.
Hivyo. Bwana anaitwa nani? Anajiita na Bongo anasema pia amekula 5,600 pale vile kwenye System Friday. I see my brother pia naye amekokota pale vile. Shilingi ngapi na cheki fast fast 3,700. Anamcheki nani mwingine? Martin Mato amekula mia zake saba. Hiyo ni form tosha ya weekend bwana. Hapo lazima uta kiingilio, unahitaji kiingilio. Changamka fast fast mtu wangu. Ni rahisi tu. Na dial star 292 hash. Star 292 hash, hiyo ni step 1. Step 2 unachagua kati ya zile box sita. Kuna ujumbe utapata pale, ujumbe ukaribisha. Huo ujumbe sasa pale vile ndio unafuatilia. Kati ya zile box sita huwezi kosa kitu. Changamka fast fast mtu wangu, ni star 292 hash. Rahisi tu. Wana kibao na show love, anajiita nani? KE Sami Boy anasema yuko ndani ya show, anasema show konki. Ni baadhi ya wana wanacheki pale vile kwenye Instagram ya kwangu, kwenye comments. Vero Mister, I see my brother anasema ndani yake master. Nani mwingine ambaye anamcheki pale vile, zidi kushow love mtu wangu. Anamcheki nani mwingine? Juna Sido. Toka pande za Kitui. Anasema yuko ndani ya mpango mzima. Keep Ngeno see you Kitale Chepkoyo Cherangani unasikiza Kim Chichi na Kola bro. Alafu anajiita nani? Magda Prince anasema hala ni aje ni aje kama kawis mwanangu nakinukisha tu. Alafu anajiita nani? Benjamin Nyaboro anasema getting you loud and clear toka pande za Toto Praka akiwa na wife wake Peace Minette na Hassan Gleison. Safi sana, anasema representing Ikorongo Olmelila Riamichoka. Safi sana bro. Robert,
Yeah, nasikia mambo ya Lupita Nyong'o hapo.
mambo ya paka.
Yeah, bana. Yeah, wenye pesa wanazitumia venye inafaa.
Hata umekubali pesa inaongea.
Sasa ndio hiyo.
Karibu sana Kim Msanii, vipi uko poa?
Na mimi niko poa, niko bomba.
Aha. Long time. Tushakuwa naye hapa before.
Yeah, long time tukianza
Aha. Ilikuwa mwaka gani kama sikumbuki? Nikumbushe kidogo.
like kama miaka 3 hivi ishapita ya.
Nyuma. Imekuwaje lakini hizo siku zote ukoje?
Imekuwa poa, mishe mishe, mziki pia kujikaza hapa.
Aha. Mhm. Mhm.
Yeah,
Kuna baadhi ya watu muziki ni mgumu, unajua si rahisi.
yeah, mziki nayo pia ni
Kwako unaongeleaje? Kwa Sababu kuna wale ambao wanajaribu wanatoka, wanajaribu wanatoka.
Mziki pia ina depend kama umeanza mziki kupitia kwa rafiki yako, maybe unafanya kenye anafanya na maybe hiyo art ya music hauna that call ya music, so if kama una copy paste hauwezi enda mbali sana.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Wewe kwa unasema yako ni call.
Yangu ni call. Yeah.
Mm.
Yeah.
Kwa hivyo unaifanya tu from ndani.
Yangu iko ndani na sikomei hapa, sikomi.
Aha. Yeah. Haijalishi ngumu kiasi gani bado utaenda nayo tu.
Tunasonga nayo. Kama COVID ilikuwa tushapita, sasa pia mziki nao tunang'ang'ana.
Aha. Nao.
Yep.
Kwa yule ambaye anakusikia leo labda kwa mara ya kwanza, chap chap, kii msanii ni nani so ajiintroduce kwanza tusikie.
Naam. Lakini msanii ni Boy Child ambaye ametoka pande za Nax Vegas.
Mhm. Mhm. Unawakilisha Nakuru.
Yeah.
Mhm.
Akaja akasomea mambo ya utangazaji kiasi hapo Nairobi ama NIBS College.
Oh. Oh.
Na sasa hivi anafanya kazi NIBS na nimesomea utangazaji.
Kwa hivyo umesomea utangazaji pia. Kwa hivyo mwenzangu wewe.
Si unaona siogopi mic.
Ah, nzuri sana.
Yeah, siogopi mic, sina mic phobic.
Aha. Yeah.
Yeah.
So una juggle vyote. Utangazaji uko sehemu ama bado hujafanikiwa kupata sehemu?
Kwa sasa nafanya mambo ya digital marketing hapo NIBS.
Oh.
Nimepiga course kiasi kwenye sekta ya journalism.
NIBS ndio umesomea.
Nimesomea NIBS.
Lakini bado tena unafanya kazi hapo hapo.
Yeah, nafanyia tu kazi hapo, unajua venye COVID ilikam, tukaondokea kiasi kwa media, kulikuwa na misukosuko hapa na pale hivyo.
Aha. Pale. Yeah.
Lakini saizi tunafanya hapo, tuna appreciate sana. Kwanza Madam Rachel Kariithi alinipa that opportunity.
Mm.
Yeah, niko hapo.
Safi sana. Big shout out kwake.
Asante.
Safi. Tuongelee swala la muziki sasa.
Naam.
So far umesema umekuwa ukifanya last miaka 3 ulikuwa hapa hivi, iliyopita ulikuwa hapa kwenye studio.
Yeah.
Imekuwaje so far muziki?
Kila mtu ni celeb kivyake, kila mtu ni mkali kivyake, kila mtu ni mnoma kivyake, kila mtu ni mkali na staili yake. Kila mtu ni celeb kivyake, kila mtu ni mkali kivyake, kila mtu ni mnoma kivyake, kila mtu ni.